Sisi kukiwa na utulivu, kazi yangu mimi pekee niliyojipa na nilioamua iwe ni kuhakikisha Diamond anakula hela zake kwa amani. Kwa mtu yeyote ambaye anataka kumdisturb Lukuga kwa namna moja au nyingine, mimi nitapambana naye bila kujali ni nani, wewe achana na Harmonize yoyote, kwa sababu mimi namuona Diamond Platnumz ni mtu ametenda wema kwa muda mrefu. This time anataka kula hela zake kwa amani, na kuna watu ambao wameweka nguvu kubwa kuhakikisha hata kula hela zake kwa amani. Hao ndio tutadili nao. Kama kuna amani, it's okay. Kila mtu afanye kazi zake, kila mtu apromote ngoma zake, wasianze kumsingizia oh, alinitesa, alifanya nini, mara huo amenibania riski. Hapana. Kila sasa hivi soko liko open, kila mtu akafanye mziki wake, akafanye biashara zake, auze kwa mashabiki zake, au wakuiba mwimbo waende akaibe wimbo za watu waje huku wakapambana na hao watu waliowaibia. That's enough. Lakini ukianza kutuambia kama Diamond sio amefanya hivi amefanya hivi, kumsingizia, hapo mimi nashuka kama kunguru. Hata waungane wote, unanijua walikuwa wameungana wote, Chibaba, Mwijaku, sijui nani, walikuwa wako kama tisa machawa. Nikamwambia Diamond, usiongee chochote, niachie hao na wamudu. Wewe niwekee tu kwenye akaunti yangu kama milioni 30 hivi
La mwisho kwa
nikuonyeshe. Niliwasambaratisha na wote wakaja kujiunga Wasafi. Wamesahau Mwijaku alikuwa Wasafi Beti, Chibaba akaja Wasafi Beti, wakawa wana promote biashara za Diamond. Kwa sasa hivi wamerudi walikotoka, ina ubaya gani?
La mwisho.
Na huyu Mwijaku unajua ni kitatange. Alikuwa Clouds, sasa hivi yuko wapi? Crown. Ni mtu ambaye yuko hivi kitatange.
Sasa Kwa sababu alikuwa anabaniwa sana, ndio maana ameamua kurudi.
Sawa, ukibaniwa si unahama, ina ubaya gani hiyo?
Mwisho kwangu mimi, nimeona comment yako kwenye ukurasa wa Ally Kamwe ambaye alikuwa anaandika vitu fulani kuhusiana na Wasafi, ukamwambia ndugu yangu nataka kucheza na mtu ambaye
Hautaweza. Ally Kamwe bana, kuna vitu alikuwa anaandika, mimi sikujua kama ni comedy. Kwa hiyo nilikuwa naona yuko serious, labda anamshambulia Diamond. Kumbe anafanya comedy. Sasa mimi sikujua, mimi najua Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, najua vitu akiongea hivi vitakuwa ni vitu serious. Kwa hiyo tukawa sasa tumejiandaa sasa kudili naye kwa ile njia ambayo ameichagua yeye. Lakini alinipigia simu akaniambia, Baba Levo, mimi najifanya zangu comedy. Nafanya tu utani na vitu kama hivyo. So tunamheshimu Ally Kamwe. Sisi anatusemea timu yetu Yanga inafanya vizuri na vitu kama hivyo. So tumemwacha aendelee na maisha yake. Lakini kama angekuwa yuko serious, tungemuonesha kwamba Ally Kamwe, hii njia uliochagua sio kule kwenye mpira ni sahihi. Sababu unapaweza. Huku kwetu huku kwenye sanaa, muziki wa Lukuga. Lukuga maana yake nawaambieni kila siku. Lukuga maana yake ni upepo mzito, kimbunga. Ndio tafsiri ya neno Lukuga. Kwa Lukuga ikikukuta, Lukuga unaweza kama tumekaa hapa, ikipita inapita maiki nini mabati, utaenda kukutana wote, mnaenda kukutana kama ni baharini huko huko kwa pamoja. So that is kwa kama sina matatizo naye.
Sawa, Baba Levo, na swali kuhusiana na hii issue ya wizi wa nyimbo kwa wasanii. Inasemekana kwamba wasanii wanatumia mabavu yao, yani kuna wasanii wanadidimizwa sana kwenye hili swala la wizi, wakiingia studio wanatengeneza ngoma kali, lakini akija msanii ambaye ana jina kubwa anatumia lile jina kuweza kuchukua ile sound.
Matatizo nimekuelewa, matatizo sio wasanii wanatumia nguvu zao. Matatizo ni maproducer. Maproducer wanahangaika sana. Nimefanya wimbo wangu, nimeuacha studio na ufanyia mixing. Kaja msanii mkubwa, unamsikilizisha wa nini? Yaani wa nini unamsikilizisha? Kazi yangu haijatoka. Kwa hiyo ukimsikilizisha unatengeneza tamaa, kujitengenezea mazingira uonekane kama umefanya ngoma kali na Baba Levo. Mwisho wa siku yule msanii anaingiza tamaa, unapewa hela, unaanza kugeuka. Kwa hiyo tatizo hili la wasanii kuibiwa ngoma kwanza linaanzia kwa maproducer, pili linaanzia kwa wasanii viherehere, ma underground viherehere. Kuna ma underground wimbo hajatoa, kila akikutana na mtu, hem sikiza brother na ngoma yangu hii, hem sikiza brother na ngoma yangu hii. Mwisho wa siku anajikuta anaingia kwenye matatizo. Ngoma yake inachuja kabla hata haijafanya, mtu anasikiliza anaiba mistari milioni 3, na mtu akishaiba mistari milioni 3 anakuzidi nguvu. Akienda kuitoa, ukija wewe unaonekana kama vile unaparamia, sijui tuseme unaparamia gereza. Huwezi kwenda kokote. Mwana ba, mimi nikwambie tu ukweli, mimi nishawahi kupambana na Diamond kuhusiana na wimbo wangu. Nilionekana nimemsingizia vibaya mno. Juzi hapa ndo akaja kuniambia ile kweli nilikuangua. Juzi. Sasa lakini ile msimu ule ilikuwa kama wala Baba Levo, hebu acha chuki zako kwa Diamond bana. Diamond akukwangue wewe kivipi? Lakini juzi hapa tulikaa naye, ni mzee wangu, kaniambia ndugu yangu, ile nilikuwa sina namna nikakukwarua.
Wimbo gani Baba Levo? Wimbo gani?
Yeah, ulikuwa unaitwa number 1, nadhani unaukumbuka. My number one, my sweetie, sweetie number one. Ni mkwaruro.
Lakini shida nasema ni shida ni wasanii.
Kulingua lile.
Mfano, msanii unaenda bure.
Na hiyo mimi ona hiyo shida ilikuwa ni msanii kiherehere kwenda kumsikilizisha Diamond wimbo sijautoa.
Baba.
Bana, ndugu yangu brother, umesikia ngoma hii? Naenda kuachia bunduki. Ah, hiyo subiri. Kesho kutwa nikasikia number 1.
Alafu Sasa hivi ndio kuna shida sana kwa sababu lawama zote za wizi wa nyimbo wanatokea kwake, ndio Makabila ilikuwa hivyo.
Sweet, sweet. Ni kwa sababu Estukizi ndio msanii, ndio producer namba 1 Tanzania. Kwa mlundikano wa ngoma kali zote huko pale. Kwa lazima matatizo yatokee pale. Matatizo yatatokea kwa Mo Fire atoe hiti. Matatizo yatokea kwa sehemu kwenye hiti pale ambako watu wanapiga mahiti ndio yatatokea. Hawezi kutokea matatizo sehemu nyingine ya pembeni. So all in all, ndugu zanguni, wasanii tunaomba muache wizi. Wasanii wakubwa nendeni kwa wasanii wadogo, waombeni wawaandikie ngoma. Mbona sisi tunakaa na usanii, ukisikia ngoma kakala unasema aka naomba muandikie msanii wangu. Kwa mfano, baada ya wiki 2 natambulisha msanii wa kike. Yeah. Msanii mwingine wa kike, msanii wangu wa kike ambaye nilikuwa naye Colin, aliacha mziki. Sasa mtu akiacha mziki huwezi kujua sababu ni zipi, kwa hiyo ukimuuliza, na akahamia kwao kabisa Morogoro. Umeona bana, kwa hiyo yuko Morogoro kwa baba yake na mama yake. Tumemwacha, tumempa gap aweze kupumzika, kama ataweza kurudi arudi. Lakini soon natambulisha msanii mwingine wa kike, na huyu msanii tayari ashaanza kufanya kazi zake vizuri. Watu wengi wanamfananisha sio na Zuchu, lakini we have something tunaenda kumtambulisha kama 7 Media. I'm so happy kuwa CEO wa 7 Media, na atakuwa msanii wa kwanza kusaini mkataba na 7 Records ambayo iko ndani ya 7 Media.